Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa kwa Rosa Msombo,
I am Koroza Msombo,
natokea San Antonio, Texas.
and I'm from San Antonio, Texas.
Yeah. Nilikuwa mgonjwa, mtoto wangu alifanya mariage Claude. Tulifanya kutoka tu ku mariage nikasikia mguu huyu.
After the wedding of my daughter, I started feeling marriage.
Marriage nini? Oh, marriage.
Ndoa, ndoa.
Oh, ndoa.
Yeah.
Okay.
I started feeling some pain on my leg.
Nikasikia mguu ikauma.
And I had a lot of pain on my leg.
Nikaambia watoto wangu aseme siku nasikia sawa, nasikia mguu inauma.
And I told my kids that my leg is really hurting.
Ya, mtoto wangu anaolewa Kentucky, anaitwa jina yake kwa Paulina, akasema mama ni nini? Ni kitu gani ke?
And my daughter, who's married in Kentucky, she said, "What's going on?"
Kitu gani ke kimekukumba? Nikasema aseme sijui.
And I said, "I don't know."
Yaani nilikuwa nasikia kabisa mguu kabisa, sikuwa na hata kunyangula, sikuwa naweza.
And I could not even lift this leg. I could not.
Nikipenda kuikala chini mpaka nianze mguu na nyorosha hivi, njoo naikala chini.
I had to stretch my leg before I sit down. Kwa hiyo Mungu amekufanyia nini sasa?
Mungu aliniponya, nilikuwa na wasiwasi sana.
Ulikuja Vuka Yordani ama uliponyewa ukiwa hapa?
Niliponya tangia huko Yorodani, juu unaona mguu wangu. Nilikuwa na wewe kwenye simu, kila siku nafuata maombi kwenye simu. Dadangu jana nipatia namba zako, nikakupigia. Batumishi bakapokea ile simu. Bakasema mtumishi iko busy, lakini sisi tuko pamoja na wewe. Sie njoo ule mtumishi, ukituona na unaona mtumishi. Nikakamata matatizo yangu nikapeleka kwa watumishi. Nikakamata mguu wangu huyu.
Mguu wangu huyu.
Yaani ilikuwa na vimba sana tena sana. Nikienda kazini, supervisor wangu ananiambia seme Rosa, rudia nyumbani.
Mguu wangu huyu weka vizuri.
Nikienda kazini, supervisor wangu ananiambia seme Rosa, uende nyumbani, usikue kutuletea matatizo hapa. Juu tunaona kama mguu wako ukienda kwa hospitali wataenda kuikata. Nikasema hapana. Nyumbani sitaikala na kwa hospitali sitaenda.
Kwa hiyo ukawa unatufuatilia wakati tunafanya maombi na wewe unaweka mguu wako hapo kwa TV.
Kwenye TV. Kwenye TV kabisa naomba kabisa. Kila siku nitoka kazini natia kwanza maombi kwenye TV. Nikienda kazini naanza sinzia. Aseme mama, mbona nasinzia uende kunyumba? Nikasema hapana, sitaenda kunyumba. Mimi nafuata maombi kwenye TV juu niko mgonjwa.
Na mguu wenyewe ndio huu.
Njoo huyu baba.
Nione kidogo.
Hiki kyote sikuwa nasimama.
Ilikuwa imeoza.
Ilikuwa kabisa ishachubuka sana tena sana. Ilikuwa ilishaanza hivi.
Oh.
Inaanza hivi kabisa. Lakini kwa tunajikomalisha kukikua vitu wa wenzangu naenda, sikuwa napenda nijionyeshe kubatu kama niko mgonjwa. Nilikuwa najikaza tu najipatia moyo aseme mtapona. Juu niko kwenye maombi ya baba mtapona. Mpaka sasa hivi naanza sikia mguu iko sawa, hii vyote bishakaisha. Nasikia tu maumivu kidogo kidogo, lakini haiko ile ya sana. Nashukuru Mungu sana dada.
Wewe ndio dada yake.
You are the sister.
Dada yake nakufuatilia sana.
Anachosema mama na hali ilivyokuwa hivi ilikuwa mbaya, ndivyo anavyosema kweli.
So this is true what she said, yeah.
Ilikuwa mbaya kabisa, ilikuwa mbaya sana, hali yake ilikuwa mbaya sana. Nikamwambia fuatilia Bishop Sumbe anafanya kazi.
Her condition was very bad. So I told her to follow the bishop.
Kwa hiyo unampenda Yesu mami?
So do you love Jesus?
Nampenda Yesu sana. Nampenda Yesu juu niko na imani juu mjomba yangu vile alikuwa anasema aseme anitembelee kuanganga wa kienyeji, nikasema hapana, nitamfuata tu Yesu.
They advised me to go to the witch doctors, but I said I will follow Jesus.
Jesus. Nenda mama, na tangu sasa mguu wako utakaa sawa.
And from now on, you will be well in Jesus' name.
Huyo.